Budi. Nchi yetu itakuwa mwenyekiti na mwenyeji wa mkutano wa 39 au 39 wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Development Community, ambao umepangwa kufanyika hapa nchini kwetu tarehe 17 na tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2019 au 2019 utakayopenda kutamka. Na mkutano huo utatanguliwa na vikao vya awali vya ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri wa SADC kuanzia tarehe 9 au 9 hadi tarehe 16 au 16 Agosti mwaka 2019 au 19. Aidha, kutakuwa na maonyesho ya wiki ya viwanda, wiki ya maonyesho ya viwanda kwa nchi za SADC yatakayofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26 Julai 2019. Wa SADC watakaoambatana na viongozi na maafisa waandamizi mbalimbali takriban 1000. Kwa tutakuwa na ugeni wa watu takriban 1000. Ndugu zangu wamiliki wa vyombo na wakuu wa vyombo vya habari, hii ni heshima kwetu kama taifa ya kuwa mwenyeji wa mkutano huu mkubwa ndani ya ukanda wa SADC, na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye sasa ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya SADC atakuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi kwa nchi wanachama kwa mwaka mmoja, yani mpaka Agosti 2020. Na hivyo hivyo waziri wa mambo ya nchi za nje atakuwa pia mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa nchi za nje kwa kipindi hicho hicho, na mawaziri wote wa kisekta. Na mkutano huo utakuwa ni mwanzo wa mfululizo wa mikutano itakayokuwa inafanyika hapa nchini Tanzania ya sekta mbalimbali na mpaka kukamilika kwa uwenyekiti wetu. Sasa mara ya mwisho mkutano kama huu kufanyika hapa nchini Tanzania ilikuwa ni mwaka 2003 chini ya uongozi thabiti wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa ni miaka 16 iliyopita ndipo tulipokuwa wenyeji, na mkutano huu tena tutakao kuwa wenyeji mwaka huu kurudi tena Tanzania itakuwa ni baada ya miaka 16 ijayo. Jambo kubwa kama hili la kihistoria kwa nchi yetu na kwa kanda yetu huwezi ukalifanya kwa ufanisi na mafanikio makubwa bila ushiriki wa vyombo vya habari. Ndugu wakuu wa vyombo vya habari na wamiliki wa vyombo vya habari, kulingana na makubaliano tuliyoafikiana ndani ya SADC, mkutano huu wa 39 utakaofanyika Dar es Salaam utatanguliwa na maadhimisho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda ya SADC, yani 4th SADC Industrialization Week. Hivyo naomba ushirikiano wenu katika haya yafuatayo. Moja, mshiriki kikamilifu katika kutangaza matukio ya mkutano huu kuanzia sasa kupitia matangazo madogo madogo, vipindi maalum, makala na taarifa za habari katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Mimi naamini kwenye semina hiyo, mkurugenzi, watu wengine muhimu sana wa kuwaalika ni watu wa online TV. Pili, kupitia vyombo vyenu kuibua fursa za mkutano huu na kuelimisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla namna ya kuzichangamkia fursa hizo katika maeneo mbalimbali yakiwemo usafiri, Wageni 1,000, malazi, utalii, vyakula, burudani na biashara za bidhaa mbalimbali katika kipindi cha mkutano huo. Nimefanya ziara ya kimkakati na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli Malawi, Afrika ya Kusini, Namibia na Zimbabwe. Ukifika nchi hizo wanavyoizungumzia Kariakoo ndio Dubai yao. Mpaka wakati mwingine huwa naogopa kwamba kweli hii Kariakoo wanavyoizungumzia kuwa ndio Dubai yao ndio hii, lakini kwao nina hakika watu wa nchi zote hizo, moja ya mambo makubwa watakayoyapenda kufika na maeneo kuyaona ni Kariakoo. Kwa kuwa mkutano huu ni wa kimataifa, unashirikisha nchi 16 wanachama wa SADC, tunaomba vyombo vyenu vya habari, nikimaanisha TV, television, radio na mitandao ya kijamii, kurusha mkutano huu mbashara.